Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtizamaji wa channel yetu ya Injili Nje ya Kuta za Kanisa. Asante kwa ajili ya siku nyingine ambayo tumekutanika mahali hapa kujifunza neno la Mungu. Kama kawaida, channel yetu ya YouTube inafahamika kwa jina la Injili Nje ya Kuta za Kanisa. Lakini pia tunayo website au tovuti inayofahamika kwa jina la www.ankinc.or.tz. Lakini pia tunapatikanika katika kurasa za Facebook ambazo pia zinafahamika kwa jina hilo hilo la Injili Nje ya Kuta za Kanisa. Lakini pia tunapatikana katika ukurasa wa Instagram ambao pia unafahamika kwa jina la Mwalimu Eliya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunapoenda kujifunza neno letu la leo, kipindi cha leo, tunaomba tufungue kwa maombi. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, Bwana tunakushukuru, asante Jehova kwa ajili ya kuturuhusu watoto wako kupata chakula hiki cha kiroho Bwana. Asante kwa kuwa ninaamini Bwana utakwenda kuanza nasi na kumaliza nasi, na Roho yako Mtakatifu Bwana akapate kuwa mwalimu wa kweli, akitufundisha Jehova, kutukumbusha na kutushuhudia yote kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, naendelea kuwaombea wasikilizaji na watizamaji. Mungu mwenye nguvu, kawape akili na moyo, Mungu mwenye rehema, wa kufungua na kujua kwamba kusudi lako ni nini Bwana, wakafungue mioyo yao tayari kupokea kutoka kwako, katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amina. Sasa leo mada yetu au somo ambalo tunakwenda kujifunza ni makosa, tunaweza tukaita mada hii kuwa ni makosa ya kitumishi au makosa ya watumishi. Mara nyingi watumishi wengi huwa tunafika mahali kuona kwamba yamkini ni yetu, lakini swala la msingi ni kuelewa kwamba Mungu ametuchagua katika wengi na kurudi. Tuchukulie mfano wa historia ya Musa. Nafikiri wengi mnaijua na yamkini mmeisoma kwamba Musa alizaliwa akiwa mama yake na baba yake ni Walawi, manake ni Wayahudi. Lakini miaka 40 katika kasri ya mfalme chini binti Farao kule Misri. Lakini baadaye kwa matatizo ambayo Musa aliyaona kwa ndugu zake kuonewa, akaamua kukimbia kutoka kuyaacha maisha ya kifalme na kwenda jangwani Midiani. Lakini kule alikokuwa alifanya kazi au alikaa kule miaka 40. Yamkini unaposoma habari za Musa unaweza usielewe, lakini ukitizama maandiko yale katika ulimwengu wa kiroho utaona kwamba Mungu alikuwa akimwandaa Musa, lakini Mungu katika la kifalme na kwenda jangwani kuchungaji wanyama kufunza kitu kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo niende tu kwa sababu ya muda. Nafikiri kama ni msomaji mzuri wa Biblia utaelewa nini kilitokea. Alitokewa na kichaka kinachoungua, Roho wa Mungu kule, alafu Musa akaondoka kwenda Misri kuwakomboa ndugu zake. Mapigo 10 kwa wana wa Misri. Lakini neno la Mungu linashuhudia kwamba walipokuwa wakivuka ile ambayo iligawanyika, Mungu wana waweze kuvuka na kwenda upande wa pili kuendelea na safari yao. Neno la Mungu linasema basi wote wakabatizwa kuwa watu wa Musa. Ninachotaka kusema hapo ni nini, mpendwa mtazamaji? Ni kwamba mimi nimeshashuhudia sio mara moja au mara mbili, na yamkini wewe pia umekuwa kwenye nafasi ya kushuhudia sio mara moja au mara mbili watumishi wa Mungu wakitamka maneno haya, yamkini madhabahu yangu, kanisa langu, huduma yangu, waumini wangu. Lakini mtizame Musa. Musa alipokuwa jangwani kule Midiani alikuwa huru. Wana wa Israeli wakiendelea kupata mateso katika nchi ya Misri chini ya Farao. Ilimlazimu Musa kuacha uhuru aliyokuwa nao ili kwenda kubeba na kubebeana mateso na machungu ya wana wa Israeli kule Misri, ili wana wa Israeli kule Misri wapate ukombozi na kuwa huru kama Musa alivyokuwa huru kule jangwani. Manake la Musa liwe la wana wa Israeli na wana wa Israeli liwe la Musa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Manake Mungu anapokuinua wewe kukupa huduma, anapokupa madhabahu, anapokupa washarika au waumini wa kukaa chini kukusikiliza, usione kwamba wewe ile huduma na madhabahu au kanisa na wale watu ambao uko nao ni wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake wale watu ni wa Mungu na sio wako. Manake Mungu amekuinua wewe kati ya wao ili uwe kiongozi wa muda, yamkini yale maono ya Mungu yapate kutimia kwa nyakati ambazo Mungu anazitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba hata Musa hakuinuka, japokuwa Biblia ilisema kwamba wote walibatizwa ili wawe wa Musa, lakini Musa hakuchukua domination ya watu wa Mungu kwa sababu alijua kabisa liko kusudi la Mungu kwa watu wake. Nimekuwa nikisimulia hapo awali kwamba yamkini wale walioingia Misri watu 70 katika vizazi na kizazi cha 4 ambacho Mungu mwenyewe alisema mtaingia utumwani na baada ya kizazi cha 4 nitawatoa kuwarudisha katika nchi ya babu zenu ambao nilimpa babu yenu na mababa zenu waliopita Ibrahim na Isaka. Lakini unaona kabisa kwamba Mungu au Musa hakuchukua umiliki dhidi ya wana wa Mungu ambao Mungu aliweka maono kwa Musa kuwatoa katika shida walio. Manake lamani ya kurudi kule walikokuwa alikuwa nayo Musa. Wana wa Israeli waliokuwa Misri kwa nyakati hizo, kizazi cha 4, yamkini wale wengine wote walishakufa. Watu ambao walikuwa wanakumbuka kwamba yale maeneo ni yapi walikuwa wamekufa. Kwa hiyo wao walimtumainia Musa kuwafikisha katika nchi ambayo wanatakiwa kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mambo ya msingi ambapo Mungu akikuinua usichukue lile swala kwamba hili ni la kwangu binafsi, hii ni madhabahu ya kwangu binafsi. Watumishi wengi wamekuwa wanazungumza hizo kauli kwamba hawa ni waumini wangu, hili ni kanisa langu, hii ni madhabahu yangu. Hapana, neno sahihi ni kwamba wale wote watu ulionao, huduma ulio nayo na kanisa lote, wale wote ni watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukisoma Biblia mahali fulani pia inakubali hayo maandiko kwamba wote waligeuzwa wapate kuwa wana wa Mungu. Kwa hiyo unaposoma Biblia ni lazima uelewe, na kama mtumishi ni lazima ujue kwamba kusudi la huduma ambayo Mungu amekupa sio yako, ile ni kama pipe ya kupitia kuwafikia watu ambao Mungu anawataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninakusii mpendwa mtizamaji, na hasa mtumishi ambaye Mungu amekupa kundi, amekupa kondoo mahali fulani, ameweka huduma fulani ndani yako, basi usije ukajisahau kuona vile vitu vyote ni vyako. Yamkini uwepo wa Mungu utakapoondoka juu yako, utakapoondoka juu ya kanisa lako, utakapoondoka juu ya watu ambao Mungu amekukabidhi, utakapoondoka juu ya huduma ulio nayo, unaweza ukajikuta umebaki mtupu kabisa kabisa, kwa sababu Mungu hawezi kushare, hawezi kushiriki utukufu na mwanadamu. Tunayatenda yote kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili jina la Bwana lipate kuinuliwa na sisi tumike kama watumishi wake. Nadhani kwa leo itakuwa ni vyema nikiishia hapo, lakini hii inakuwa ni mwanzo wa vipindi vingine vinavyofuata ambao tumesema ni makosa ya kitumishi au makosa ya watumishi wanapofikiria kwamba huduma, washarika waliopewa, waumini walio nao, kwa maana ya kanisa, madhabahu walizo nazo ni zao, na wanawaaminisha mpaka wale wanao, manake ukishasema ni ya kwangu, manake wewe ni Bwana na wao watumwa kwako. Kwa hiyo hawafanyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakiwa sharika wana kanisa la mtu, huduma ya mtu fulani, kanisa, madhabahu, huduma za Bwana kwa ajili ya utukufu. Basi nikushukuru kwa kukaa nami kwa kipindi kifupi kusikiliza somo ile na haya na kwamba binafsi zao. Basi ninakushukuru mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kama nilivyokuambia unaweza ukaziona hapo kurasa zetu za kijamii zinazopita ukashirikiana nasi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini pia kama una huduma unaweza ukafundisha ukafanyeje, namba yangu ni 0784 662210. Nipigie na karibu kwa ajili ya kushiriki utukufu pamoja Kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, nikiamini kabisa kwamba hiki ambacho umejifunza leo kitaenda kuwa cha msingi katika maisha yako. Basi nishukuru kwa ajili yako. Mungu wangu na Baba wangu wa mbinguni, Bwana ninakushukuru. Sante kwa ajili ya kusudi lako kwa watoto wako Bwana. Yamkini Roho Mtakatifu amekwenda kufundisha, Mungu mwenye rehema, kwa kuwa hakika huduma ambazo Bwana umezianzisha katika maisha yetu sio zetu Bwana, ni zako. Lakini zaidi ya yote Bwana, waumini na washarika, watu ambao wako chini ya huduma hizi Bwana ambao tunazifanya, wanaotufuatilia Bwana, iwe ni kwenye TV, iwe ni kwenye kurasa za kijamii, iwe ni kwenye YouTube Bwana, hawa wote ni wako, na wewe unalo kusudi kwa kila mmoja anayesikiliza mahali hapa. Katika jina la Yesu Kristo Jehova, ninakuomba Roho Mtakatifu akaendelee kuwafundisha na kuwahudumia kwa kadri ya kipawa na karama zako katika mioyo yao. Katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, nimeomba na kushukuru. Amen.